Oscar na Azam ni kubwa sana.
Lakini tuliona msimu uliopita Azam alitolewa na timu kutoka Ethiopia ambayo ndio ilikuwa ni KMKM hiyo hiyo ya Ethiopia yani.
Ile timu pamoja wakatolewa na APR, zile timu bado ziko juu sana kwa KMKM. Pamoja na yote, mimi natarajia makubwa sana kutoka kwa Azam, licha kwamba tunaweza kusema amewatoa KMKM vibonde, na vile vile wakati mwingine huwa tunalaumu sana, tunawalaumu sana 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 Azam wasipofanya kazi yao. Kama wamefanya kazi yao, kwanza tuwapongeze. Kwenye makundi ndio tunaanza kumpima rasmi Ibenge. Kwenye makundi tunaanza kumpima rasmi Ibenge.
Lakini mimi
Na of course yani timu wanayo, wachezaji wanao, wakina Fei and everything. Ila Oscar, hatuwezi kukaa hapa tukajiuliza Simba, Yanga, Azam, Singida, nani alikuwa na mpinzani dhaifu?
Azam.
wanasema mpinzani dhaifu mara nyingi ni yule anayecheza na mwenzio. Yaani mara nyingi mpinzani dhaifu ni yule anayecheza na mwenzio.
Na mwenzio.
Simba hapa alishinda goli 3-0 ugenini. Tafsiri ya watu wote ni kwamba Simba alikuwa amepata kibonde. Unanielewa? Hao hao waliokufa bao 3 kwao wamesimama hapo kwa Mkapa. Yanga Afrika alienda Malawi pale wakamnyoa nywele. Umenielewa? Kwa mpinzani ambaye alionekana hana ubora huo wa kuweza kumtingisha Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kwenye hili nilidhani hatuna chaguo lolote. Ibenge kafanya kazi kubwa, Azam wamefanya kazi kubwa, wametinga group stage. Hii timu haijawahi kutinga.
Yani
Yaani kwa nini leo ije itinge group stage? Tuseme unajua walikutana na mpinzani dhaifu.
Mpinzani dhaifu.
Mimi nafikiri kilichowafanya Azam watinge group stage ni wao kuwa bora.
Mm.
Yaani Azam wamekuwa bora zaidi na sio udhaifu wa mtu ambaye wamekutana naye.
Oscar, kwenye mpira kwanza Zanzibar matokeo yalishaje? Mechi ya Zanzibar 2.
2 2 bila.
Mpira wote uwe Tanzania, England, Spain, Italy, aggregate ya mabao 9. Aggregate ya mabao 9 Oscar. Huyo mtu ni kibonde. Aggregate ya 9 goals Oscar, iwe Champions League, iwe Asian Cup, iwe nani, huyo mtu ni kibonde. Lakini bado quality ya Azam ni kubwa na ambayo tunatamani sana. Kwanza tumependa wawekezaji walikuwepo uwanjani, kwa hiyo inawapa moyo. Lakini kwenye makundi Azam watoke, tunamdai Azam awe miongoni mwa timu zitakazosonga mbele kwenye makundi kwa uwekezaji wao.
Edo. Okay, Yanga tumdai kwenye makundi.
Yanga tunamdai.
Simba tumdai.
Tunamdai
Mimi nazungumzia hapa hapa.
hapo kusema ukweli, kwa sababu kusema ukweli hata wangetolewa na KMKM tungewasimanga. Basi tuwapongeze.
Mimi ndio ninachokitaka hicho yani.
Umezunguka.
Kwamba hakuna namna unaweza usiwapongeze Azam FC.
Yeah.
Na mimi kwangu nawapongeza, wamequalify kwa ubora.
Lakini hivi mimi sijai kuona, labda mnieleweshe, imewahi kutokea vipi hiyo shirikisho hiyo Champions League zikakutana timu za Tanzania au ikakutana timu ya Tanzania bara na ya kisiwani?
Edo, mbona sikuelewi?
Huu mfumo huu,
No, kwa sababu kwenye
yani Yanga kweli icheze na mafunzo kwenye kufuzu kwenda makundi, Simba icheze na Malindi.
yaani unataka kusema kitu gani?
Kuna mfumo umebadilishwa hapa.
Mfumo gani? Kwa sababu Zanzibar kwenye kwa CAF kwenye mpira wana membership ambayo iko nusu.
Wow. CAF ni nchi. Ni nchi.
Ndio maana kwenye national team tunabidi tupeleke timu moja kama Tanzania.
Moja.
Unanielewa? Lakini kwenye CAF pale wako sio full membership. Ni affiliation.
Yeah, affiliation, yeah.
Unaona wanayo. Kwa hiyo kwenye mpira, kwenye Champions League na kombe la shirikisho wako counted kama nchi.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Ndio maana timu ya kutoka bara imecheza na timu kutoka Zanzibar. Lakini issue sio kucheza na nani. Mimi nimewahi kumuona Azam akitolewa kwenye michuano ile na kushindwa kwenda group stage na timu ambazo hazikuwa na ubora huo wa kumtoa Azam. Kwa Kwa hiyo hapa ishu yangu ni Azam amefuzu, na sio Azam unajua hajafuzu tu, yani kafuzu kibabe. Yani huu mtindo uliofanya Azam hawa wamekula hela ya mama ujue.
Ya maana.
Azam kwa hiyo amechukua.
Watakuja kumfilisi mama. Unajua wamekula kibunda.
Ya maana wamebeba ya.
Ndio timu iliyokula pesa nyingi ya mama yani.
No.
Anyway, hebu turudi huku kuliko ungua shoka mpini ukabakia.
Mpini ukabaki.
Edo, niliona Liverpool ikifungwa bao 2-1 na Crystal Palace.
Yeah.
Niliona Liverpool ikifungwa 2-1 na Chelsea.
Ehe.
Niliona Liverpool ikifungwa 2-1 na Man United, na nimeishuhudia weekend iliyopita ikipigwa bao 3-2 na Brentford. This is too much, Edo. Ni mechi 4 mfululizo Liverpool anachezea kichapo. Shida iko wapi?
Kwanza kabisa Oscar, Liverpool inabidi watengeneze timu mpya baada ya ile timu yao kuondoka. Ile timu yao ya kina Mane, Salah, Firmino, nani, yani ile quality yao kuondoka, VVD, Kona, yani ile baada ya ile quality kuna wachezaji age imewakamata, wengine wameondoka au vipi.
VVD
Kwa hiyo inabidi utengeneze timu mpya kama ambavyo Pep naye anatengeneza timu mpya. Sasa wanasema kwamba Slot msimu uliopita alichukua ubingwa kwa kutumia kikosi ambacho kilikuwa kinaishia cha Klopp. Inabidi atengeneze timu yake, na inaonekana mambo kama vile yameanza kumshinda this season, sababu msimu uliopita alitumia quality ambayo ilikuwepo, aliacha Klopp. Yeye kaja sasa hivi analaumiwa, amemuuza Diaz. Sasa anataka kutengeneza timu yake.
ndio.
Inaonekana kwenye kutengeneza timu kwa maana ya wachezaji mmoja mmoja na timu weze timu anafeli. Kwa mfano Oscar, Liverpool wanafungwa sana. Yaani inaruhusu sana mabao. Huwezi kuwa bingwa kwa kuconcede sana mabao mengi. Ameshindwa kutengeneza timu imara kwenye kuataki wala kwenye kujiami. Na ndio maana unafungwa mechi 4 mfululizo. Yaani wakati Arsenal haijaruhusu bao mechi 5 mfululizo, Liverpool kila mechi inafungwa. Huwezi kuwa bingwa hivyo. Moja kati ya quality ya ubingwa leo kusema Sir Alex Ferguson, keeper na defense zinaweza kukupa ubingwa. Sasa wewe kila siku unaruhusu alafu uwezo wa kufunga ni mdogo. Wanapitia kwenye kipindi cha mpito. Swali ambalo Liverpool sasa imeanza kujiuliza, Slot ni mtu sahihi?
Na nitaka nikuulize Edo kwamba umezungumza fakta moja kwamba kuna wachezaji umri umekwenda, kuna wachezaji wengine wameondoka kwenye kile kizazi chao cha dhahabu cha hivi karibuni. Hakuna uwezekano kwamba Liverpool wakimpata